Wanachama wa ANC kutoka kaunti ya Nakuru wamepuuzilia mbali mipango ya kuvunja vyama vingine ndani ya muungano wa Kenya Kwanza ili kujiunga na chama cha UDA. Wanachama hao wanasema kuwa chama cha UDA ndio kinafaa kuvunjwa na kuunga ANC, kwani ni kuwa chama ambacho kilibuniwa miaka michache iliyopita.
We want to welcome the official statement released by the party leadership that ANC will not fold. This is a party that is built on principles and it's been in existence even before UDA. And therefore, if any party has to fold, then it has to be UDA folding to join ANC and not vice versa.
And therefore, we want to just to say that as ANC party, we are strong and efficient to go. We are ready to make this country move forward because we promised Kenyans as a government that we will revive our economy. What Kenya Kwanza government should be looking at, and more especially the UDA party should be looking at, is to ensure that they are promoting legislative agendas in the National Assembly, in the Senate, to revive the economy of this country, not looking into issues of faulting parties or not faulting party. Most of Kenyans are starving because of hunger, and that's what we promised our Kenyans, that we need to all Kenyans wherever they are to live in a dignified manner and not now separating powers from which party moves where.
Saizi sio wakati ya kuanza kukimbizana na machama na kusema coalition ikuwe moja. Saizi tunataka tuangalie watu wetu wanakufa njaa, watu wetu wako na shida, watu wanahangaika sana. Tulikuwa tunataka tunamuomba ya kwamba tuanze kushughulika mambo kwanza ya kuangalia wananchi wa Kenya. Wananchi gharama imeenda juu.